Unaposema mtu anajitoharisha afu anaenda kufanya uchawi, manake uchawi unafanya kwa utaratibu unaofanyika katika imani za Kiislamu za kuswali. Kwenye kuroga anaenda kutumia kitabu ambacho ni Qur'an.
Inachukuliwa ile Ayatul Kursiyu inaandikwa kwa kutumia damu ya hedhi ya mwanamama. Uchawi ni kufuru kubwa sana.
Qur'an haina utakatifu huo mpaka unasema inaweza kutumika katika jambo hilo.
Akitoka pale yule jini anasema hakika mimi, yani sheitani, hakika mimi ni sheitani nimekufuru. Watu wote wanaojisaidia kwa kusimama, tena hawa ndio nambari moja wanaingiwa na majini.
Mwanaume anatakiwa chuchumae kwenye kujisaidia.
Ndio maana yake, kama vile mwanamke.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Maalim Kigu. Shida kubwa ambayo sasa hivi tunayo vijana ni kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na ndoa. Zimekuwa shida sana. Leo tukasema sio mbaya tutafute mtaalamu mmoja ambaye anaweza akatusaidia katika hizi shida zetu tulizonazo. Matatizo yako wapi? Vijana wa kiume wapendi ndoa, wa kike wanapenda ndoa lakini wakifika ndani hazidumu. Hivyo yani imekuwa shida sana kwa sisi vijana. Na ujue kitu kama ndoa, mahusiano ya kimapenzi yanayofikia ndoa ni jambo ambalo tunasema ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nyinyi mna kauli zenu mnazotumia kwamba ni sunna, sijui ndio inamaanisha hivyo. Leo tukasema sio mbaya utusaidie kidogo tuweze kujadili mawili matatu. Kuna mtazamaji hapa anatazama atajifunza, mwingine yupo ndoa yake ipo katika matatizo, mwingine inawezekana anaingia katika ndoa anabadilisha badilisha tu ndoa, akiingia yeye anatoka, akifika huko nako hafai. Imekuwa ni shida kubwa sana. Dr. Sheikh Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, kwanza ujitambulishe kidogo. Mimi nimekuita tu Maalim Kigu, lakini kuna watazamaji hapa labda wewe unaweza ukawatambulishia vizuri zaidi, unaitwa nani?
Sahihi kabisa. Mimi naitwa Maalim Kigu, au wengine wamezoea kuniita Dr. Kigu. Hilo Kigu limetokana na nickname ya ukoo.
Okay.
Naam.
Kabla hatujaingia hasa kwenye mada niliyoifuata hapa, kwa nini ndoa inaonekana kama ina umuhimu fulani? Kwa nini watu inatakiwa wahusiane wawe na ndoa? Kwa sababu mtu anaweza kaona mimi naweza nikapata mapenzi, naweza nikapata hata mtoto, sina ndoa, sina nini. Kwa nini inatakiwa iwepo ndoa? Yaani jambo la ndoa kama limesisitizwa hivi, na sijui kama kwenye hata vitabu vya Mungu, najua kwenye Biblia kwa sababu Kristo najua imeandikwa, najua kwenye Qur'ani itakuwa imeandikwa kwa sababu sijaisoma, lakini najua lazima imeandikwa na ndio maana huwa inafungishwa. Kwa nini labda kuna umuhimu fulani wa ndoa?
Umuhimu wa ndoa upo kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anataka watu tuoane. Na lengo la kuoana utapatikana pia utulivu.
Okay.
Yaani utulivu wa nafsi, utulivu wa akili.
Okay.
Kwa Mwenyezi Mungu ametaka tuoane ili mradi kwanza ni katika sehemu, kwa sababu ukifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu unakuwa umefuata ibada. Yaani umefanya ibada. Kwa hiyo ndio maana ndoa ni sehemu ya ibada.
Vitu vinavyopatikana ndani ya ndoa mtu anaweza kavipata hata asipokuwa na ndoa. Kwa nini sasa yani hivyo? Kwamba utulivu unaweza nikaupata hata nisipokuwa na ndoa?
Hakuna. Yani kama haujamuoa mwanamke au mwanaume hujaoa, bado utulivu utakosekana. Kuna kitu tu kitakosekana kwa sababu inakuwa si njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka.
Okay. Kuna aya katika Qur'ani iliyoandika kuhusiana na ndoa labda, yani jambo lolote linalohusiana na ndoa, au hii ni katika labda hadithi?
Hapana, iko aya kabisa inayoelezea masala ya ndoa.
Okay.
Aya kabisa, sio hadithi.
Okay.
Naam.
Sawa, haina shida. Tuingie sasa kwenye shida yetu. Shida yetu imekuwa ni nini hasa? Watu hawafurahii mahusiano yao, hawafurahii ndoa zao. Inawezekana wakawa na mahusiano watu miezi mitatu, baada ya hapo tena hamna kitu. Yaani hata ndoa zinaweza zikaanza vizuri zina mbwembwe, lakini baada ya muda fulani kunakuwa kama hakuna mishikamano siku hizi. Hilo hasa ndio limekuwa hiyo ndio imekuwa shida yangu, iwe mada ya leo hii, matatizo katika ndoa, matatizo katika mahusiano.
Matatizo katika mahusiano ya kindoa, kwa kweli kuna shida na ni changamoto kubwa sana. Na tumefanya tafiti zetu, tumegundua yako mambo yanayosababisha hizi ndoa zisidumu. Na sio ndoa tu, hata hawa ambao wako mitaani wanachukuzana, wanaibana ibana, nao ndio hivyo hivyo.
Nao tena hawadumu.
Hawadumu kabisa.
Pamoja na kwamba wanafanya jambo la kishetani nalo
bado halidumu. Yaani wengi watakwambia tuna changamoto hizo, nimeachwa, nimeachwa. Na hata akitokea mtu asema tumvute mtu aliyekuwa mbali, basi mtu mwanamke au mwanaume anakubali afanyike hayo ili amvute kwa sababu ya changamoto hizo.
Okay.
Sasa tumegundua viko vitu vitatu. Kuna vitu vitatu vinavyosababisha hizi ndoa zisipate kudumu au mahusiano ya watu yao yanakufa. Na jambo la kwanza ni yani kuna matatizo au tunaita ni magonjwa kabisa, tunaweza tukaeka hivyo.
Okay.
Na magonjwa haya yamegawanyika katika sehemu hizo tatu.
Okay.
Sehemu ya kwanza ni matatizo ya kijini.
Kijini.
Kijini yani ni matatizo ya kisheitani. Inna shaitana yajri min bani adama majri dami, kwa maana sheitani ana kawaida ya kumzoofisha mwanadamu, na hasa wenye shida hizi wengi ni wanawake. Yani wanawake ndo wana shida hizo zaidi kuliko wanaume.
Ambazo shida hizo zinasababisha wasidumu katika mahusiano. Sasa kwa nini wanaume wasiwe ndo wawang'ang'anie basi?
Kwa sababu mwanamke ndo anakuwa na tatizo. Yani mwanaume wewe unaweza kuwa unamtaka huyo mwanamke, lakini mwanamke anakuwa wa moto, hashikiki.
Okay.
Kitendo cha kuwa wa moto hashikiki ni kwa sababu ya hao mashaitani wa kijini au huyo sheitani aliyokuwa naye.
Ya pili,
Sababu ya pili ni matatizo ya kichawi, vifungo vya kichawi.
kumbe kuna tofauti kati ya sababu zinazotokana na mambo ya kichawi na sababu za kijini. Najua ni kitu kimoja.
Hapana, ziko tofauti.
Okay.
Kwa sababu jini anafanya kazi jini kama jini mwenyewe, lakini uchawi anaingia mwanadamu, yani anaweza akashirikiana mwanadamu na jini kwa pamoja.
Okay.
Kwa hivyo ndo namaanisha kwamba huu uchawi unafanywa na wanadamu wenyewe, wanafanyiana hasadi, wanafanyiana choyo, wanafanyiana vijicho, yote yanaingia. Na nitachambua, maana mwingine anaweza akasema hii hasadi inakuwaje, kijicho kinakuwaje? Kila kitu kina namna yake ya kukifafanua.
Sawa.
Lakini kijicho alainu, hii ainu haiwezi kuja mpaka kuwe na kitu kinachoitwa hasadi.
Okay.
Na hasadi ni ile hali ya chuki tu, roho mbaya ya mtu, yani kutopenda mtu hataki neema ya mwenzake, anatamani ile neema imponyoke au ile neema iwe ya kwake yeye.
Sawa.
Wako watu wamezaa watoto wazuri tu, tena kama ni watoto wa kike warembo, kama watoto wa kiume ni handsome boy. Lakini mtu anaumia, kwa nini mtoto wa fulani asingekuwa mtoto wangu mimi? Aidha ule mtoto ana akili, ana elimu nzuri, anafundishwa shuleni, anaelewa vizuri. Kwa hivyo anaumia, anatamani ule mtoto awe wa kwake, na kwa sababu ule mtoto sio wa kwake, basi anaombea aharibikiwe. Na wengine wanasema tutaona kama ataolewa. Tutaona kama ataolewa. Haolewi ngo.
Okay, hiyo ni ya pili. Tutakuja kutuzichambua. Ya tatu tumalize, afu tuanze sasa kuzichambua zenyewe, watu waweze kuzifahamu zaidi. Unajua jini, kichawi, hizo kama hivyo ndio kwenye uchawi nataja mpaka hasadi. Sawa, tuje kwenye nyingine.
Nyingine sasa ni matatizo ya kibaiolojia. Matatizo ya kibaiolojia haya ni magonjwa ya kawaida ya kisayansi ambayo yanaweza hata yakapimwa kwenye mashine yakaonekana.
Okay.
Zikafanyika tafiti za kitabibu, tafiti za kidaktari na magonjwa yakaonekana. Sasa hapa panahitaji ya subra sana. Kuna baadhi ya watu hawana subra, yani akimuona mwanamke ana maradhi tu basi yeye anamkwepa, anamuona tena huyu hafai. Kumbe kisheria hasa yule mwanamke kama ni mkeo, ndo mke wako huyo, hangaika naye, mtibie tatizo liishe, mtaenjoy na maisha. Sasa mtu anamuacha, anaona labda mwingine anatumia pesa nyingi kumtibu yule mwanamke, anaona nishachoka mimi, kwa sababu kuna matatizo mengine mazito shekhe, yakimganda mtu kwenye mwili kuondoka ni tabu. Sasa mtu anamwambia hii dhama ya nini, mbona ninahangaika mimi kwenye maisha yangu, sina nachofaulu, namchumia huyu mwanamke, anaamua kumkimbia. Na sio mwanamke peke yake, maana tugeuze shilingi upande wa pili, hata wako baadhi ya wanawake wanawakimbia wanaume. Kuna wanaume leo hii hawana zile nguvu kama inavyotakiwa.
Mwanaume sio mwanaume sana.
Yani anakuwa hawako barabara, yani sio shababi. Sasa Hii ina na mwanamke anampenda mwanaume aliyokuwa yuko strong.
Nasikia wanawake ni wavumilivu sana.
Sio katika hilo jambo. Katika hilo jambo bwana, hakuna mwanamke atakwambia mimi naumwa, si yuko hoi taabani, lakini hilo jambo analitaka hilo. Hata aweje, hata awe ana miaka 45, hata awe ana miaka mingi, bado hilo jambo analitaka. Sasa mwanaume anatakiwa awe strong, uwe shababi, uwe kidume kweli kweli, uwe una ungulume hasa.
Tuendelee sasa, tuanze kuichambua moja moja hizo sababu tatu ambazo zinasababisha ndoa, mahusiano hayadumu. Tuanzie na sababu ya kwanza, kama unavyosema, tujifunze, tujue zaidi, kwa sababu natamani mtazamaji yote yule anaitazama hii aione hii interview ajifunze, kwa sababu watu tunatamani tutengeneze jamii, yani jamii ambayo itakuwa na utulivu. Unajua msingi wa jamii yote, utulivu wote unatoka katika familia. Kama familia ikifa, taifa linakufa. Umoja ule wa kitaifa unaisha, yani hivyo, kwa sababu watu wanakosa malezi. Mtu akishakosa malezi ya sehemu zote mbili, kunakuwa kuna shida hiyo. Ndio maana natamani sana watu wajifunze, na anayejifunza atumie akili yake yote kuelewa, ili aweze kukaa kwa umakini akijua kabisa nifanyeje, nihakikishe najenga familia. Ukijenga familia ndio unajenga jamii, unajenga taifa.
Na ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa ni kwamba katika matatizo ya kwanza ambao ni matatizo ya kijini, hapa iko changamoto kubwa ambayo inajitokeza. Na miongoni mwa changamoto hiyo ni kwamba kwanza mwanamke au mwanaume anakuwa na hasira sana.
Okay.
Miongoni mwa dalili hiyo ya mtu anayesumbuliwa na matatizo ya kishetani katika mahusiano, unakuta watu wao wanakuwa wana magomvi yasiyokwisha.
Okay.
Alafu inaweza likawa jambo dogo kwao kubwa. Yaani unaweza ukaletewa kesi zao, ukasikiliza zile kesi ukasema mbona sijaona tatizo lolote. Kumbe hawana ugomvi bali wana sheitani ndani yamo. Na mashaitani wanafarakanisha baina ya mke na mume, wanaachana kabisa, mayufarikuna bihi, wanagombana kabisa na wanaachana kwa sababu yao mashaitani wa kijini. Kwa hiyo hasira zisizokwisha, dalili hiyo.
Dalili. Okay. Nyingine?
Lakini kitu kingine, mwanamke huyu mwenye shetani wa kijini anakuwa haonekani. Kama ni
Inawezekana hapo bado sasa haja hata kwenye ndoa wala mahusiano.
yani kama hayupo kwenye ndoa, mfano mwanamke hayupo kwenye ndoa au mwanaume hayupo kwenye ndoa, basi haonekani na wala hapendwi.
Unaposema haonekani unamaanisha nini? Anakuwa anajificha.
Yani hata awe mwanamke, hata awe mrembo wa kiasi gani, ule urembo wake hauonekani tena. Yani anaweza akatembea hata asiwepo hata mtu wa kumwambia mambo wala kumtia kifyonyo kama vile labda tunaita miruzi ile, hakuna tena.
Okay.
Yani kwa maana mwanamke huyu atasafa sana kwenye kupata mchumba.
Ni maana yake hapo ukiongea hivyo unamaanisha ni kama kuna mambo ya mikosi na kwa, au sasa tuseme ni mikosi au jini nalo linakuwa ni mikosi.
Kuna nuksi ya kijini shekhe. Nuksi, jini anapoingia kwenye mwili wa mwanadamu, kitu cha kwanza anachoingia nacho ni nuksi.
Okay.
Anaingia na nuksi kali, nuksi mbaya. Kuna wanawake wana nuksi shekhe, usione kuna baadhi ya wanawake wengine wamebeba mandoo, wamebeba miogo, wanauza. Sio kwamba wataki kuolewa wale, nao wanataka kuolewa, lakini ndo nuksi zimewaandama. Na sio, haimaanishi kwamba wote wanawake wanaofanya hizo biashara kwamba hawana waume, wengine wameolewa, lakini kuna wengine wanaamua kufanya hivyo kwa sababu wanakosa msaada, kwa sababu sifa ya mwanamke anataka utulivu. Atulie, alee watoto wake uzuri. Lakini kuna wengine unakuta wanahangaika katika sehemu mbalimbali kutokana na mitihani hiyo. Sasa hawa mashaitani wa kijini wanafarakanisha baina ya mke na mume, lakini pia wanamfanya aidha mwanamke au mwanaume asiwe na mvuto, anakosa mvuto kabisa. Mwingine anaenda kupeleka posa anakataliwa, vinakaliwa vikao, wajomba, ndugu, jamaa wanamkataa, hawamtaki kabisa yule mwanaume.
Okay.
Au mama mkwe anaweza kutokea, mama mkwe anasema mimi simtaki we, mtoto anamtaka lakini mama mkwe hamtaki kwa sababu ya nuksi za watu.
Nuksi za kishetani wa kijini. Kwa hiyo shetani anaingia na nuksi katika mwili wa mtu.
Katika hilo tatizo la sema la kishetani la kijini kwamba anaingia na nuksi. Nuksi inaweza ikahusika kwamba mtu labda akawa tu ni mzinzi, yani tuseme akawa kama mpira wa kuchezea, kwamba yeye anakuwa na mahusiano sana, yani kwamba tuseme anatumika, sio mahusiano, anatumika. Kuna mwanaume anapaa akilala naye ameondoka, wewe analala naye anaondoka, analala naye anaondoka. Inaweza ikawa na mvuto wa namna hiyo, kwa sababu kuna wanawake tunaonaga kama wana mvuto huo kwamba mtu ana mvuto wa kutumika tu, sio labda kwa ajili ya mahusiano ya mbele ya kuleta familia, kuwa na ndoa.
Ni sahihi hicho unachokizungumza ni kwamba kuna wanawake ni watu wa kuachika achika mara kwa mara. Sasa ile kuachika achika ni kutokana na nuksi ya kijini. Yaani nuksi ya kijini inaweza kumfanya mwanamke akawa mwenye kuachika achika, au nuksi ya kijini inaweza kumfanya mwanaume akawa mwenye kuacha mara kwa mara. Kuna wanaume wana wenyewe wanaita ndugu zetu upande wa pili kule wanaita mapepo. Wana pepo. Sasa hilo pepo lililomvaa inafikia hatua kila mwanamke akiwa naye anamuona atoshi tu. Leo ana mwanamke huyu, kesho yule kule, kesho kutwa mwanamke yule kule, na mara nyingi wanaume hao wanakuja kudondokeaga pua mwishoni. Yaani ukijiona we mwanaume alafu unabadilisha wanawake kama nguo, leo mwanamke huyu, kesho kutwa yule, kesho, wakati wengine unaweza kukutana nao wako sawa tu, wanafanana tu. Sasa kinachokwenda kuonekana ni kwamba kinachokwenda kuonekana hapo ni kwamba yule mwanaume anakwenda kupata matatizo makubwa sana katika maisha yake. Na miongoni mwa matatizo yanayokwenda kutokea ni magonjwa yasiyokwisha. Ukijiona we mwanaume wanawake umetembea na wanawake 50, wanawake 100, kinachofuata ni mlipuko wa magonjwa ya kutisha. Ugonjwa wa kwanza ni stroke, kuparalyze, kupoteza viungo. Sio wote kwamba ni wazinzi wanaopata na hayo magonjwa, lakini baadhi yao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hukumu zake wakati mwingine anaweza anazileta hapa hapa duniani. Na maradhi mengine wanayoyapata watu wa namna hii, wanapata UTI za mara kwa mara. Ukiona wewe unapata UTI za mara kwa mara na hizo UTI baadaye zinakuja kutua, zinakwenda kutafuna mpaka figo. Maradhi ya figo wanayapata baadhi ya wanaume wanaobadilisha wanawake kama nguo. Lakini maradhi mengine wanayoyapata wanaume ni maradhi ya tezi dume. Japokuwa hii nitaka niiguse baadaye kule, ila nagusa tu kwa sababu miongoni mwa mitihani ambayo wanamume wanaipata kwa ajili ya kuwa na wanawake wengi, kuwa wazinzi, wanapata magonjwa ya kutisha sana.
Kuwa wazinzi,
Kwa hivyo tunawashauri wakati huu basi waanze kuwa wapole na wamrudie Mwenyezi Mungu, waoe katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka.
Kwa nini jina muingie mtu? Jina ananiingia mimi nimemkosea nini?
Vizuri. Jini anamuingia mwanadamu kwa namna tofauti tofauti. Lakini ziko hali tatu ambazo mwanadamu akiwa nazo anaingiwa na jini. Ziko hali tatu. Lakini namna ya kwanza, hawa majini, kuna majini ambao wao kama wao, yani wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hawajaumbwa majini na watu ila liyabudun, isipokuwa kuja kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Sasa kuna majini asia, majini waliohasi, wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sawa, wameasi yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hivyo ni aswi ya hawa, wanakwenda kufanya mambo yasiyofaa. Jini akimuingia mwanadamu huyu, maana yake ametoka katika njia ya Allah. Sasa hawa sio tunawaita majini, wanabadilika. Jini akishafanya kitu cha namna hiyo wanabadilika kwenye ujini, anakuwa ni shaitana, ni shaitani huyo. Sasa shaitani akimuingia mwanadamu kwa mambo mawili, anaweza akamuingia yeye mwenyewe kwa kutaka. Kwa sababu si tunaishi wote dunia moja.
Ndio.
Inawezekana wewe mwenzangu na mimi ukasema ngoja nijisaidie hapa.
Ukachomoa betri yako unajisaidia kama mwanaume. Tukumbe pale unapojisaidia amekaa jini pale.
Okay.
Wewe umetoa chorororororo, umetoa tochi yako ile chorororo, kumbe kuna jini pale. Jini pale alipo kama akachukia anakuingia. Na ndio maana kuna utaratibu jini kumuingia, kuna utaratibu mwanadamu amepewa wa kujisaidia.
Okay.
Sio unajisaidia sehemu yoyote tu ile. Taratibu zake kwanza mwanadamu ameambiwa achutame.
Okay.
Achuchumae ndio ujisaidie. Kuna watu wanajisaidia wamesimama. Watu wote wanaojisaidia kwa kusimama, tena hawa ndio nambari moja wanaingiwa na majini.
Mwanaume anatakiwa chuchumae kwenye kujisaidia.
Ndio manake kama vile mwanamke anavyochuchumaa na mwanaume anatakiwa kuchuchumaa hivyo hivyo. Sasa wanaume wengi
Hii ngeni kabisa hii kwamba wanaume sasa hivi unaona labda tumetoka kwenye mpira tunafika sehemu tunajipanga tu hivi.
Hatari kubwa sana, na ndio wanaume wengi wanapatwa na majini kwa sababu ya hiyo, wanakuwa wanajisaidia huku wamesimama. Hapo jini atakuingia tu kwa sababu unamchokoza mwenyewe. Sasa watu wamekaa, alafu wewe unakwenda pale unatoa tochi yako, jini kakaa pale chini, wewe umuoni, sababu si hatuwaoni majini. Kumbe ile sehemu unapojisaidia pale kuna jini yupo, wewe umuoni. Umetoa tochi yako chororororororo, anakuingia hapo.
Na kuna majini wa chooni na watu hata chooni kwa wanaume hata chooni akifika si wanasimama kwa mbali tu hivi wanajizuia.
Kuna majini mpaka chooni pia, kama hujaingia kwa
Lakini wanaume si ndio tumezoea hivyo ni ujue hii inayoongea maana yake hapa wasikilizaji inawezekana asilimia hata 70 wasikilizaji wanaume wote wanajisaidia wakiwa wamesimama. Haja ndogo.
mtihani ni msiba mkubwa. Mimi mwenyewe nawaona hivyo, ni msiba mkubwa sana. Sasa hivi utandawazi na teke linalokujia, tunawekewa visanduku fulani hivi, tunajisaidia kwenye visanduku.
Ndio.
Ukiingia kwenye baadhi ya vihoteli vile utakuta kuna visanduku vimewekwa. Ule sio mfumo. Ule sio mfumo unaotakiwa watu wajisaidie vile. Ni makosa makubwa sana. Utandawazi sisi ndio unaotuua na kutuangamiza. Ndio maana leo hii mpaka wanamume wanaingiwa na mashetani kwa kiasi kikubwa, hawaelewani. Jichunguze we mwanaume, kama hauelewani na mke wako unajisaidiaje haja ndogo? Kama unajisaidia kwa kusimama, badilisha, anza kuchutama. Unaweza kukuta unaelewana na mke wako vizuri tu.
Okay.
Anza kuchuchumaa.
Sawa, twende kwenye hapa.
Hapo hapo kwanza kuna hali zingine.
Okay, sawa sawa.
Kuna watu wanaingiwa na majini kwa kutupiwa, yani majini wa kukusudiwa.
Okay.
Kuna watu wanawafuga majini. Kuna watu hawa majini wanaishi nao kama wamewaumba wao, yani kama wao ndo waungu vile.
Anayekutupia jini ni yule mtu kwa kutupia jini, hiyo ni tofauti na mchawi.
Mtu anayekutupia jini, mchawi huyo, si jambo la kishirikina kabisa anafanya huyo, mwanga. Tena mwanga wa grade ya juu, mwanga wa kiwango cha lami shekhe. Ndo anamtupia mtu shetani wa kijini.
Okay.
Kwa sababu huu uchawi wa mashetani wa kijini katika sehemu zinazoongoza pia sehemu za visiwani, yani Pemba, Unguja na visiwa vya Mafia na visiwa mbalimbali, wanaongoza kwa uchawi huu wa kijini, kwa sababu ni uchawi wa kitabu.
Okay.
Uchawi si unajua umegawanyika eh?
Okay.
Kuna uchawi wa kitabu shekhe. Mtu anaweza akakaa chini akatundama, unaweza kumchokoza mtu asema mimi hamna tatizo, wewe nenda tu, anakuacha. Unaelewa uzuri eh?
Okay.
Si anajua mchawi maji tu, maji kwani ndoo ya maji bei gani? Ndoo ya maji shilingi 100, 200. Mtu anachukua maji yake anajitohalisha vizuri. Akimaliza hapo anaingia kwenye chumba chake cha asili, anaenda kutundama. Analiandaa dudu. Anakutupia huko ulipo.
Unaposema anajitoarisha na maji alafu anaenda kufanya hayo madudu, tunajua kujitoarisha inaelekea kwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na malaika wake waweze kupokea labda swala zako au maombi yako au dua zako. Unaposema mtu anajitoarisha alafu anaenda kufanya uchawi, maanake uchawi unafanya kwa utaratibu unaofanyika katika imani za Kiislamu za kuswali.
Kwani huyo mchawi ili aingie kwenye uchawi si lazima kwanza akufuru? Na anachukua kabisa kitabu masafu.
Okay.
Na wengine wanaifanya kuwa kama viatu ndala na wanaingia navyo mpaka chooni. Hapo sasa ndo ule jini Anasema
Akikufuru anakuwa sasa sio Muislamu tena manake.
anatoka kwenye Uislamu. Kisha kufuru unatoka katika Uislamu.
Lakini kwenye kuroga anaenda kutumia kitabu ambacho ni Qur'ani.
Wanatumia kitabu cha Qur'ani, kwani hujakuta aya hizi za Mwenyezi Mungu zinaandikwa shekhe katika karatasi nyeupe, tena zinaandikwa kwa damu ya hedhi ya mwanamama, anaandika mtu chacha. Mfano Ayatul Kursi inachukuliwa damu ya hedhi ya mwanamama. Kichawi hizo ni bahari za kichawi sasa hizo shekhe. Inachukuliwa ile Ayatul Kursi inaandikwa kwa kutumia damu ya hedhi ya mwanamama. Uchawi ni kufuru kubwa sana. Kwani unafikiri Mwenyezi Mungu mpaka anasema mtu akifa katika dhambi hiyo hatomsamehe? Unafikiri ni kitu kidogo kidogo? Kitu kikubwa. Watu wanakufuru kweli kweli Sheikh.
Sio kwamba sasa labda mambo ya kichawi au tuseme uchawi unakuwa unaiogopa Qur'ani, kwamba Qur'ani haina utakatifu huo mpaka unasema inaweza kutumika katika jambo hilo.
Qur'ani ni takatifu, kwani sio Qur'ani peke yake, mpaka Biblia wanatumia.
Kuroga.
Inatumika Bible. Wanaichukua ile kwa sababu mtu akitaka kuingia kwenye huo uchawi kama ni Mkristo, inachukuliwa Bible ndo anaivaa kama ndala, anaingia nayo chooni.
Ndio. Biblia.
Alafu
Hapa na kufuru sitani tena. Okay.
anakufuru sasa. Sasa pale kinachofanyika chooni mule kwenye ile tundu ya choo, anatoka kiumbe mzito sana, anatoka jini mkubwa sana kwenye ile tundu ya choo.
Okay.
Akitoka pale yule jini anasema, hakika mimi, yani sheitani, hakika mimi ni sheitani nimekufuru, lakini wewe mwenzangu umenizidi na kutumikia kuanzia leo utakachokitaka na kifanya.
Okay. Okay.
Umenielewa?
Leo kwa mara ya kwanza napata picha kwamba mtu anaposema anaroga kwa kutumia Qur'ani au anaroga kwa kutumia Biblia, sio kama anaitumia, kwamba anaikufuru, anaitupa mbali mpaka anaiharibu, anaingia nayo chooni.
Tena kufuru kubwa. Yaani usishangae eti mtu tu kwa tohara kuchukua udhu, wala hilo sikusumbue.
Okay.
Sikusumbue, anachukua udhu wa kichawi shekhe.
Kumbe anachokifanya ni kufuru, sio kutumia katika. Okay.
Ni kufuru tu, si mradi amuudhi Mwenyezi Mungu.
Sawa, hapo nimekupata. Okay, hapo nimekupata.
Naam. Kwa hiyo habari ziko hivyo.
Sawa, bado tuna jambo linalohusiana na jini au tunaenda kwenye pointi ya pili?
Tunaweza pia tukaendelea kwenye pointi ya kijini, kwa sababu hii ni pointi kubwa sana.
Okay.
Na hii pointi ya kijini ndo inawafanya wanawake wengi wasidumu katika ndoa. Na katika miongoni mwa dalili zake pia ni ndoto za kutisha.
Okay.
Kuna watu wanaota ndoto za kutisha. Yaani ukiwa unaota majoka sana, unaota nyoka mkubwa, we tayari una shetani wa kijini. Joka jeusi unaota nyoka mweusi au nyoka wengi, waona shetani wa kijini. Na dalili nyingine ni kuota unapaa au kuota unakimbizwa au kuota unaingia katika shimo kubwa. Kuota unakimbizwa na wanyama. Na mwingine pia kama wanawake hawa kuota ananyonyesha ama anaota mjamzito au amebeba mtoto. Ukiota ndoto hizo, mwanamke kwanza akiota ananyonyesha au amebeba mtoto, hapati ujauzito huyo. Atasafa sana, hapati ujauzito. Kwa sababu gani? Hapati mtoto. Kwa sababu gani? Ana sheitani wa kijini. Lakini pia ndoto zingine ni kuota ndoto anakuja mwanamume ana midevu meupe kama albinism, mwanamume kama zeruzeru, mwanaume mrefu kaenda hewani, anaota ndoto hizo baadhi ya wanawake.
Watu wanasemaga majini ni Waarabu. Sasa unaposema anaota ndoto za mtu mweupe sana, si ndio hapa labda anaota ndoto za Mwarabu.
Hapana, majini sio Waarabu. Majini wako hali tofauti tofauti, kwa sababu kwanza majini Waarabu ni binadamu.
Okay.
Majini wao sio binadamu, na asili ya mwanadamu ameumbwa kwa udongo.
Okay.
Kwa hivyo jini yeye ameumbwa kwa moto. Malaika wameumbwa kwa nuru. Nuru ile wameumbwa kwa nuru. Kwa hivyo anayesema jini ni binadamu, anayesema jini ni Mwarabu, huyo ana matatizo kidogo, anatakiwa arudi katika filosofi hizi za kielimu, watu wamuelekeze.
Lakini jini anaweza kuchukua umbo lolote, kwamba anaweza kuchukua la mtu mweusi, anaweza kuchukua la Mwarabu, akachukua la mzungu, umbo lolote.
Haswa jini anaweza kujibadilisha katika hali zozote.
Okay.
Na ndio hizo ndoto tunazokutajia hapo, jini anakuwa anajibadilisha, anakwenda kwenye hali, anakwenda katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo anamkuta Anaota ndoto ana mwanaume mweupe mrefu, tena wanaonana. Mwingine anaota ndoto mtu anayemjua kabisa, na mwingine anaota ndoto asiyemjua. Wako watu wanawaona mpaka baba zao wazazi. Kuna mabinti wadogo wadogo wanawaota baba zao wazazi, wanashiriki nao kitendo. Baba mzazi anashiriki naye tendo. Hii ni dalili ya kwamba huyu mtu ana sheitani wa kijini.
Sasa kama mtu anaweza akamwota babake mzazi anamfanyia hilo tendo, alafu kumbe sio, ni kwamba ni jini anafanya hayo mambo. Kuna hao wanaosemaga mimi mume wangu mchawi ndo ananiloga, hata nikilala katika ndoto yeye ndo namuona sura yake anakuja. Inatokea kabisa watu wanaachana hata katika ndoa kwamba mtu anamuita mume wake mchawi au mtu anamuita mke wake mchawi.
Hii sasa ni bahari kubwa. Kwa tunazungumzia kuna watu wameachana, sio?
Ndio.
Lakini pamoja wameachana bado anamuona anamjia katika ndoto.
Yule kwamba yeye anaomba taraka kwamba mume wake ni mchawi kwa sababu anamjia katika ndoto. Wakiwa wote pale pale ndio wamelala, lakini hata katika ndoto yeye anamuona huyo mtu anamfanyia mambo ya kichawi.
Ndio tunarudi pale pale mayufarriku nabihi, pale pale kwenye kufarakanisha. Korani haiongopi, ikizungumza kitu imesema hiyo. Na watu wengi wanaoachana ni kwa sababu hawaifuati Korani. Kama wanaifuata Korani vile inavyotakiwa, hawawezi kuachana. Kwa sababu ni yule sheitani ndo anamtengenezea kumuona yule mume ni mchawi. Kumbe mume sio mchawi wala hajui hata kufanya uchawi. Na wako baadhi ya wanaume wanawakimbia wake zao kwa kuamini kwamba mke wake mchawi, kumbe wala hajui hata kufanya uchawi. Ila ni yule jini ndio anayekuja, kwa sababu asili ya uchawi si majini. Majini ndio wameleta uchawi kwa wanadamu.
Okay.
Watabau matatulu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Walakinna shayatina kafaru, waliokufuru ni mashaitani wa kijini. Yuallimuna nasa sikhra, wamewafundisha watu uchawi. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye bahari ya uchawi, jini ndo mchawi nambari moja, ndo mchawi mwenyewe na ndo alomfundisha mwanadamu kuloga. Kwa hiyo ni rahisi tu kujigeuza, kujifanya mume mchawi ili mgombane, ndoa zife. Na kuna baadhi ya ndoa zinakufa kwa mfumo huo. Na ndio maana mimi katika mada zangu nataka hayo matatizo yaishe na yatakwisha insha Allah. Nitawapa faida mbele huko Mungu akipenda.
Sawa, tuendelee. Kulikuwa kuna pointi ya pili ya uchawi au ndo tayari tumeingia uchawi?